E bwana, mambo yamekuwa moto, mambo yamekuwa fire kwa right now. Habari ambazo zimetufikia kwa sasa ni kuhusu mwanadada kutoka pale WCB, WC Nenga kutuhumiwa kuweza kufanya mambo ya kishirikina kwa ajili ya kuweza kumpoteza mwenzake kimziki. Wengi tunafahamu kwamba mziki bwana ni jahazi ambalo unatakiwa upambane sana ili uweze kufika mahala ambako panastahili. Kwa hiyo kwa habari ambazo zimetufikia ni kwamba mwanadada kutoka WCB anayefahamika kwa jina la Queen Darlin ni mkongwe huyu wa waamini wa Bongo Flava pale WCB, lakini pia kuna mwanadada mwingine kutoka pale WCB anayefahamika kwa jina la Zuchu, huyu ambaye ni kwa muda mchache sasa hivi anaendelea kufanya vizuri sana katika tasnia hii ya Bongo Flava na mpaka sasa hivi anaweza kutamba na ngoma yake inayofahamika kwa jina la Cheche, lakini pia kuna ngoma yake kadha wa kadha ambazo ameweza kuachia na zinafanya vizuri sana. Right now ameweza kupata mkosi ama kuweza kupata shutuma nyingine ambazo zinamshutumu dada yake kimziki, namzungumzia Queen Darlin kwamba pengine anakwenda kwa Kalumanjila ili kuweza kwenda kumpigia ndumba aweze kushuka. E bwana, wale ambao tulipitia katika kipindi cha ICU kulikuwa kuna mwanadada mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Mashalavu, alikuwa pale na akiweza kufanya interview kadha wa kadha, na kipindi hicho cha ICU kinaongozwa na Martha Jesse, lakini pia kuna kamanda Mzee Mkavu Kwisa pamoja na Juma Lokole. Wengi tunafahamu kwamba hawa, hii ni kamati ya roho mbaya, ni kamati ngumu sana ambayo inafanya kipindi hicho cha ICU. Hivyo aliweza kuhojiwa Mashalavu. E bwana, Mashalavu amesema kwamba yeye pamoja na Queen Darlin walikuwa wote wakishiriki kwenda kwa mtaalamu, lengo lake ni kwenda kumshusha Queen, naamini kwenda kumshusha Zuchu mahala ambako yupo kimziki. E bwana, mambo haya sisi tuliishia kuyaona mara ya mwisho kuweza kukutana na shutuma kama hizi ni pale ambako mwanadada Hamisa Mobetto ilisemekana kwamba alienda naye kwa mtaalamu kwenda kumpiga kimbora Diamond ili aweze kumpatia mali na vitu vingine kama hivyo. Kama una kumbukumbu vizuri unaweza ukanielewa kitu gani ambacho nakiongea. Right now imekuja kitofauti sana. Wanasema kwamba mafahali wawili hawawezi kukaa katika zizi moja. Wengi tunafahamu kwamba Queen Darlin ni wa muda mrefu sana pale WCB, tokea WCB na inaanza yeye ndo alikuwa first lady wa kwanza kuweza kufanya ngoma pale WCB na akisainiwa kwamba kama vile msanii wa kike pale WCB, lakini pia yeye alikuwa na nafasi kubwa sana kwa sababu wengine wakawa wanasema kwamba alikuwa na ukaribu wa zaidi pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo yeye Darlin akimwona Diamond ni kama kaka yake na Diamond akimwona Darlin ni kama dada yake vile. Hivyo ilipekea kuweza kupata nafasi ya kiurahisi sana kuingia pale WCB, lakini ameweza kufanya ngoma nyingi sana pale WCB. Moja ya ngoma ambayo aliweza kuifanya, ngoma ambayo aliweza kufanya na Rayvanny, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Kijuso, lakini pia kuna ngoma ambayo aliweza kufanya pia na mtu mzima Lava Lava inaitwa Bachelor na ngoma nyingine kadha wa kadha ambazo ziliweza kufanya vizuri, lakini pia kuna mbali ambayo aliweza kuimba na Harmonize Harmonenga, na ngoma hizo bwana zinaendelea kufanya vizuri sana. Lakini design fulani kama vile mwanadada Darlin ameona kwamba baada ya kuja Zuchu design fulani kama vile anapotea, na wengi tunaona kwamba Zuchu amekuja kushika nafasi nyingi sana pale WCB kimziki, ukilinganisha na msanii huyu wa kike ambaye yeye ameanza kwa muda mrefu sana kuhusiana na swala zima la mziki. Bwana Mashalavu ametoa siri nyingi sana zinazomuhusu Darlin na vitu vingine kama hivyo, akidai kwamba wao ndo walikuwa yeye pamoja na Darlin walikuwa wakienda kwa Kalumanjila kwa ajili ya kuweza kwenda kumpiga kimbola mwanadada huyu Zuchu ambaye yuko pale katika lebo ya WCB WC Nenga. Lakini pia wameshachinja baadhi ya wanyama kibao kwa lengo la kuweza kumwaga damu na vitu vingine kama hivyo. Bwana, vitu vingine havistahiki kusema, lakini inabidi tuviseme ili watu waweze kuelewa. Mashalavu amesema kwamba wameshawahi kuchinja mpaka paka, na paka hilo ambao wamechinja kulikuwa kuna majina ya wasanii wengi sana kutoka pale WCB, lakini kubwa jina ambalo yeye alipata bahati ya kwenda kuliona ni jina la mwanadada Zuchu kutoka WCB pale. Hivyo ikatupelekea kuona kwamba pengine mwanadada ameona kwamba upepo wa Zuchu ni mkali, lakini Tokea hapo ukiangalia kwamba unaona kwamba Zuchu yuko juu zaidi kwa sababu ukianzia kwenye subscriber ni kwamba mwanadada Queen Darleen yeye ni wa muda mrefu sana, lakini mpaka sasa hivi subscriber wake ni kama 219, ni sawasawa na 219,000 hivyo, na yeye ndo ameanza muda mrefu sana katika swala zima la mziki wa Bongo Flava. Lakini ukija ukiangalia Zuchu ni kwa sasa hivi anakwenda kama subscribe milioni 1 hivi na pointi kadhaa hivi, lakini sio kesi, ni kwamba Zuchu naye alishachukuaga tuzo nyingi sana hapa katikati, ameshawahi kushiriki matuzo mengi, hatimaye akaja kupata tuzo moja ya Tanzania International Award, hatimaye naye akaweza kuibuka mshindi na kuweza kuchukua tuzo hiyo. Pengine mafanikio haya kwa Zuchu kwa muda mfupi sana yameweza kumpelekea mpaka mwanadada Queen Darleen kuona kwamba pengine Zuchu anakuja kwa kasi zaidi. Lakini pia maswali ya kujiuliza ni kwamba pengine naye Zuchu kwao si haba na ametoka vizuri, maana kama kuna habari hizi za kwamba Queen Darleen kuweza kwenda kumwendea kwa mshirikina na vitu vingine kama hivyo, lakini bado pia stili tunaona Zuchu anaendelea kuwa na mafanikio yake makubwa mpaka sasa hivi. Na ukiangalia kwamba tokea Zuchu ameingia pale WCB, design fulani kama mpaka sasa hivi mafanikio kwake yamekuwa makubwa sana, kuweza kufikisha subscribe milioni 1 kwa muda mchache sana ambao ameweza kufikia hapo, si jambo la kitoto. Pengine tungeona wengine wameamini wame struggle sana kuweza kupitisha subscribe milioni 1, lakini Zuchu kwa kipindi kifupi sana ameweza kufanya vitu kama hivyo. Lakini pia ukiangalia kwa kipindi kifupi hicho hicho ambacho Zuchu ameingia pale WCB, ameachia ngoma kali nyingi sana ambazo tukiziangalia unaweza ukaona ni namna gani kwamba Zuchu yuko strong katika kufanya kazi, na pengine nyumbani kwao naye ameaga, maana watu wanasema kwamba ukiaga hakuna kitakachokutetemesha. Maana tukiangalia katika ngoma ambazo Zuchu ameweza kuziachia, mwanzo kabisa alianza na ngoma inayofahamika kwa jina la Wana, na ngoma hiyo bwana imefanya vizuri na kichupa chake kilikuwa vizuri, tofauti na Queen Darleen ambako baada ya kuingia WCB ngoma ya kwanza naye kuiachia haikukimbiza sana kama ngoma ya Zuchu ambayo ameweza kuiachia kwa sasa hivi. Bwana, ukiangalia Queen Darleen ngoma yake ya mwisho kuachia mpaka sasa hivi, nikivuta kumbukumbu zangu za mwisho, mimi ninaona kama ni ile ngoma ya Mbali ambayo alikuwa na mtu mzima Harmonize Harmonenga, na ni ngoma ambayo ukija ukilinganisha na ngoma ya mwisho ya Zuchu ambayo ameachia, unaona kabisa kwamba Zuchu ngoma yake inaendelea kukimbiza sana na tofauti na Darleen ambazo ameweza kuachia. Na mpaka sasa hivi tunaona Zuchu yuko spidi sana kuweza kufanya collab na wasanii wakubwa kama vile Shere kutoka pale nchini Nigeria, na ameweza kufanya vizuri sana na mpaka sasa hivi ngoma inaendelea kukimbiza kinoma noma. Bwana, mwanadada Queen Darleen inavyosemekana kwamba shutuma hizo zimeweza kumfikia baada ya shosti wake kuweza kushindwa kuweza kuhifadhi siri ile ambayo wameweza kuifanya. Ndio maana nakwambia mashoga si watu wazuri, mashoga ni wa kuangalia. Pengine Mashalavu kuna kitu ambacho Darleen ameweza kumuumiza ama kuweza kumkosea mpaka kufikia wakati kuona isiwe kesi, mimi naamua kumwaga mchele wote ili tuweze kutiana aibu. Mashalavu katika kipindi cha ICU ameweza kumwaga mavitu mengi sana kumuhusu Darleen na ushoga wake ulipoanzia mpaka kufikia wakati kwenda kuchinja mapaka na vitu vingine kama hivyo. Lengo kubwa ni kutokufanya tu Zuchu asiweze kufanikiwa kimziki, lakini wanazengo wanasema mpaka sasa hivi Zuchu design fulani kama vile ameweza kuifaulu mitihani ambayo ameweza kukumbana nayo, maana Darleen amechinja vitu vingi na vitu vingine kama hivyo, lakini hatimaye Zuchu anaendelea kutusua katika swala zima la Bongo Flava na anaendelea kufanya vizuri sana katika ngoma zake hizo ambazo ameweza kuachia mpaka sasa hivi mitandaoni zinaweza kukimbiza, na tetesi ambazo tumeweza kuzipata, pengine Zuchu anaweza kuwa na ngoma na msanii kutoka nje kwa muda mchache uliopita, maana tuliona akiwa ameshuka pale South Africa na lengo kubwa ni kwenda kuandaa baadhi ya ngoma na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hizo ndo habari ambazo zimeweza kutrending mitandaoni kwa sasa. Bwana, naomba nitiririke na SMS na amini na comment fupi ambazo zimeweza kutumwa na wana kuhusiana na swala hili ambalo limeweza kutokea Zuchu na amini Darleen pamoja na Zuchu kuweza kushutumiwa, amini Zuchu amini Darleen kuweza kushutumiwa kuweza kumtia kwa mpeleka kwa Kalumanzira Zuchu. Bwana, huyu anaitwa Mojei anasema kwamba unapokuwa msanii unatakiwa Ujizatiti kabisa inavyoonekana kwamba Zuchu amejizatiti mpaka sasa hivi amesimama ngangari. Huo ndo ujumbe wa huko, lakini pia kuna huyu anaitwa Isa wa Isa anasema kwamba kweli mambo ni noma. Bwana, huo ndio ujumbe ambao amini komenti fupi ambazo zimeweza kutumwa na wana kuhusiana na swala hili. Bwana, mimi ni Msafi Media, na kama bado hujabonyeza neno subscribe unaweza kubonyeza neno subscribe ili kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali, lakini pia usisahau kutembelea pale katika Instagram yetu kufollow kama Msafi Media, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia kule utakutana na video na habari mbalimbali zinazohusiana na update hii ambayo imejiri kwa wakati zaidi. Bwana Lamata Boy wa Msafi Media, thank you. Bwana.